Naye amepewa maarifa ya kukusaidia kuwa bora. Sasa haiji tu, wewe kama kijana unapaswa kuitafuta hiyo maarifa kwa mchungaji wako, na hauwezi kuitafuta isipokuwa una mahusiano mazuri na baba yako. Wengi hapa ni waoga kwa sababu ya mahusiano. Hawaendi kwa wachungaji wao kwa sababu ya mahusiano. Hawaipati maarifa wanayopaswa kuipata kwa sababu ya mahusiano. Na ndio maana vijana wengi wanakuwa watumishi hewa. Sio watumishi hewa. Ni mtumishi lakini hana misingi. Ni mtumishi lakini hana fimbo anayotembelea. Hana neno la baba yake. Lakini ni mtumishi. Huyu hafiki mbali. Kwa sababu wanaofika mbali ni watu waliotamkiwa kitu.
Amina baba.
Useme amen. Sema amen. Kwenye utumishi kuna milima na mabonde. Kuna mahali utaenda vizuri, lakini kuna mahali utakwama. Kwenye utumishi kuna kuingia kwenye disaster yoyote tu. Unapaswa tu kuwa na neno la baba yako alilolisema. Kwenye mchungaji akikwambia nenda, umebarikiwa, itakuwa hivyo maisha yako yote.
Amen.
Sinaongea na mtu aseme amen. Sababu vijana hapa, ukijaa roho kuna mihemko. Unafika mahali unaanza kudharau mchungaji wako. Usifanye hivyo. Kudharau mchungaji wako ni kujiua mwenyewe. Yaani kama ni kujinyonga, unajinyonga kiroho. Auto tuseme mtu yeyote mwenye nafasi kwako. Ngoja tusome. Samueli wa kwanza 26:9 na kuendelea.
Samueli wa kwanza 26:9. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini Daudi akamwambia Abishai,
Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize.
usimwangamize, Kwani ni nani awezaye?
Au tuanzie chini kidogo ili tupate maana nzuri. 20 na ngapi? Na tatu. Sorry. Mstari wa 5.
Mstari wa Biblia inasema, Daudi akainuka, akafika mahali pale alipokuwa Sauli.
Daudi anatafutwa na Sauli ili afe. Kama sifa ya Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu. Daudi ni mpakwa mafuta. Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu mtangulizi. Daudi ni mpakwa mafuta wa Mungu aliyepakwa mafuta chini ya Sauli. Unanielewa ninachosema hapa? Anointing zinatofautiana. Kuna mahali utayaparamia mafuta utajinyonga. Kuna watu wengi wamejinyonga kiroho chao. Ni kama tu uparamie nafasi ya mama yako na baba yako duniani. Umejinyonga mwenyewe kwenye maisha ya kawaida. Sasa tunaanza kuona vijana wengi katika kanisa la Mungu duniani hawana adabu. Hawana adabu. Na wameshindwa kuperform kwa sababu ya kukosa adabu. Kuna mambo wanashindwa kuyajua kwa sababu ni njiti. Ufunuo peke yake hautoshi, kwa sababu kuna siku ufunuo hutaupata. Unahitaji neno la baba yako. Tunaongea na mtu aseme amina hapo. Umejaa roho kidogo, unawaza kufungua kanisa kidogo tu. Mchungaji, sasa hivi nina mzidi. Mimi nina upako kuliko baba. It's okay. Anointing inaweza kuwa kubwa sana kwako. Hakuna anayeweza. Na baba bora. Shike mkono jirani, mwambie baba bora.
Baba bora.
Ni yule anayetamani mtoto wake afanye vizuri kuliko yeye. Yaani nawaambiaga miaka yote, mimi utoke hapa ukafanye kama mimi, nikija hapa nakufukuza. Huna akili. Mimi nataka ukienda ufanye vizuri kuliko mie. Lakini ujue kuna mahali nikikwama narudi pale. Sema amina. Huko hawasemi. Kakipande hiki wamekasirika. Ngoja nirudi hapa. Mnanisikia hapa? Uwe na mtu nyuma. Sauli alishindwa na Daudi, wamama wakaimba, sio? Daudi ameua maelfu, Sauli ame makumi. Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Wamama wanaimba. Manake Daudi alifanya vizuri kuliko Sauli. Huyu akaingiwa na nini? Na wivu. Of course alikuwa ameshakataliwa na Mungu kwenye sura ya 15 ya Samueli wa kwanza. Mungu ameshamkataa, na ndio maana Mungu anatafuta mwingine. Kwa sababu Sauli ameshamkataa, ameshamkataa. Lakini Daudi anajua kukataliwa kwa Sauli sio advantage mimi kumdharau. Mafuta yale hayajaondolewa bado. Na ndio maana nasema hatuwaheshimu watu kwa sababu ya karakta zao. Semeni amina. Semeni basi amina nyewe watu. Hivi wewe unamheshimu baba yako kwa sababu ya tabia zake? Wengine hapo wamezaliwa na baba zenu walevi. Wengine wa mama wachawi. Wengine angalieni hapa mimi ndo nahubiri. Mnaona ndio wambea. Umezaliwa na baba ambaye kwa tabia hawezi kukufurahisha hata kidogo. Lakini huwezi ukamdharau. So Biblia inasema nini kwenye Kutoka? Ni Kutoka 20.
Kutoka 20. Heshimu baba yako na mama yako.
Nenda 20 bana.
Kutoka 20
Mstari wa ngapi?
Wa 12.
Mstari wa 12.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako waliookoka.
Hapana.
Asimniambie basi waliookoka. Watakatifu sana. Hatuwaheshimu wale wazazi kwa sababu ya karakta zao. Tunawaheshimu wao wazazi kwa sababu ya position walizonazo, nafasi. Nafasi walizokaa wanaweza kuamua hatima zetu. Na ndio maana wewe unatakiwa kumheshimu mama yako na baba yako, usiwafundishe maisha wewe. Mimi mama najua, unajua nini? Wewe unajua nini kama sio kiburi? Ndio tuna vijana wengi humu. Kwa sababu ameenda zake chuo, amesoma na degree, kwa hiyo anaona kila, ana degree zake mbili, anaona kila kitu amekiweza. Kuna position ipo yenye mamlaka ya kukubariki au kukulaani. Hata kama haijaenda shule kabisa, yani ni zero, ila position aliyokaa anaweza kuamua hatima ya maisha ulionayo. Mnanielewa ninachosema hapa? Kwa hiyo hatuheshimu wazazi kwa sababu wameokoka. Hebu soma.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ili siku ziwe nyingi ni kuwaheshimu wazazi. Usipowaheshimu zinapungua. Mnanielewa sasa? Leo wewe kubishana na mama yako kwenye simu unatafuta kifo. We mama mimi, we, mimi mwenyewe mkubwa hivi unaniona na mandevu na watoto na wazee wangu mimi bado wanaishi nafikiri. Kuna mahali watu wanakorogana. Lakini nikikaa naona kabisa nalaliwa mzigo wa kupungukiwa nini? Miaka. Inabidi nirudi haraka kwanza kuomba radhi. Hata kama wana makosa. Mungu ananiambia, Paul, hawa sitaki waheshimu kwa sababu ya karakta zao. Ni position waliokaa. Wanaweza kuamua utumishi ulionao. Si ndio? Huku mbona kama hamnielewi? Mnanielewa vizuri?
Unaona unaweza ukabishana tu kwa sababu ya barehe. Usiniambie mimi najua mama. Umeshapitwa na wakati wewe mama gani? Mama huyo kwa position alionayo anaweza kusema neno moja tu kwako. Kikakliki. Lakini wewe hata umlani mama yako hakuna hiyo kitu. Kwa sababu ya nini? Position. Mama anakulani, hakuna hiyo kitu. Hakuna. Kwa sababu ya position ulio nayo. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii nilitegemea Biblia iseme waheshimu wazazi wako watakatifu waliokaa madhabahuni. Position zinaamua. Vile vile kanisani position ndio inayoamua. Ukitafuta kosa kwa mchungaji wako huwezi kulikosa. Si mtu wakati mwingine ana uwezo ukalikosa, lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kufika mahali uone huyo hakufai. Kwa sababu kinachobariki sio hicho unachokitafuta. Tuseme amina bwana. Kinachokubariki ni nafasi aliyokaa. Nafasi aliyokaa ilipewa nguvu ya kuweza kukupeleka ama kukukalisha tu. Tulijifunza somo moja wakati tunasoma mambo ya uchungaji haya. Tunaitwa hivi, nani anayekufanya uwe mtumishi bora? Tena ilikuwa swali. Wengi tuliandika ni Mungu. Tulikosa sana, alafu tuonekana hatuna adabu. Umenielewa? Anayekufanya kuwa mtumishi bora ni mchungaji wako. Kwa sababu yeye ndo ana siri za kila kitu alichopewa na Bwana kwa ajili yako. So seme amina. Semeni basi amina. Amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Amen. Be careful. Hii ndio point ya muhimu kama unataka kuwa bora. Mimi niliwaambia hapa, nimekaa kanisani tangu mwaka 1994, 1994, chini ya mchungaji wangu Disemba. Nimekaa miaka 12 kwake. Ha? Anakutuma, akikukabidhi ibada, anointing inatembea, utafikiri wewe ndio mchungaji wa hilo kanisa, lakini mkimaliza anakuambia asante kijana, nenda kwenda. Na hataki kusikia hata mtu mmoja anakuita mtumishi. Unanielewa? Hata akwambie mtumishi hongera sana, mwache mwanangu jinga. Huyo sio mtumishi, ni kijana mwenzio. Alikuwa ananisaidia nini? Kuvunja kiburi ambacho leo ndio watu wengi wanapata huku. Ukipiga kidogo watu wanakuja hongera sana, yaani leo umeshusha moto. Huo ni ujinga, utapasuka tu pale. Sinaongea mtu aseme amina hapa. Sifa huwa zinaharibu. Mimi nimefanya deliverance, nilikuwa najifunza ma deliverance miaka hiyo, nikaamua kukaa kanisani kufanya deliverance. Nilitapisha watu majoka, sio madude gani. Mchungaji amekaa nyuma hapo ananiangalia. Nilipomaliza akamwambia, sasa lakini wewe bado sana. Bado kabisa. Sasa bado wapi? Mbona kama naweza? Hiyo ni 2006. Mbona kama naweza? Bado, bado. Mikutano ikija anakupeleka. Yaani aje mtu aseme kanisani kwako nahitaji mtu wa kuja kusimamia mkutano, sio kwa neno. Ukienda ukipiga kule unaenda kumwakilisha baba yako na Mungu anafanya vizuri kwa sababu una neno la mzee. Ukirudi taarifa zinakuwa zimeshafika. Anaambiwa huyu mtumishi uliyetupa ni wa moto. Hapo ukifika unaambia umeharibu ulikotoka. Nimeharibu nini mtumishi? Nitakwambia kesho. Unatembea na wasiwasi. Nimeharibu wapi Mungu wangu? Ukija kesho nakwambia hongera sana. Nimepata taarifa ulikokuwa kule, mkutano umeenda vizuri. Mhubiri yule amehubiri vizuri sana. Mungu awabariki. Kuna mtu ananielewa? Wengi hapa mnataka kusifiwa, kifo hicho. Na ndio kinachowaua vijana wengi. Kwa sababu hamtaki kusikiliza wazee. Umepewa kitu cha kufanya, fanya. Fanya kwa moyo. Fanya bila kiburi. Kwa sababu kinachoua vijana ni kiburi. Mimi unaweza ukanizidi chochote kile, I don't care, lakini huwezi ukanizidi maarifa.
Maarifa. Na sisi wazee kukaa tu tunakusubiri tu, unawasha moto huko kuliko kwenu, ukirudi unaleta zaka, alafu tunakaa hapa tunakwambia bwana, vipi umehubiri huko? Lete nisikilize. Nasikiliza na kukosoa. Sitakosa cha kukukosoa. Baba akosaje cha kukosoa? Anakosaje? Wengine ukikosolewa unaumia kwa sababu gani? Pumbavu wewe. Unakosolewa tu. Hata kama umefanya vema nakupa maksi 70. Nikupe 100, wewe umekuwa Mungu. So useme amen. Amen. Mnanielewa kinachotuua eh? Kufanikiwa kidogo. Na ndio maana historia ya kanisa la Tanzania hapo ukiitazama, tumekuja kuzalisha vijana wengi sana hapa katikati hapa. Kati ya miaka ya 90 kuja 2000. Vijana wengi sana walizaliwa pale kwa sababu uamsho ulikuwa ni mkubwa. Uamsho ule uliposhuka kila mtu akashindwa kuhendo. Wakaamua kujitoa, kila mtu anajitoa, kila mtu anakwenda, lakini wanakwenda bila matamko ya wazee wao. Leo kuna watu hata umuulize habari ya wokovu hajui. Na ndio maana vioja ni vingi. Mara mlishwe nyasi, mara mlishwe nini, mara sifa. Ni kwa sababu kuna kitu kilikosekana. Wachache waliokaa chini ya wazee wanajua misingi ya wokovu. Mtu aliyekaa chini ya mzee hawezi kuzini akahubiri. Lakini leo kuna watu wanazini na anasimama madhabahuni. Kwa nini? Alikosa miiko ya utumishi. Na wewe unataka kuwa hivyo? Hapana, sema amen. Amen. Kwa hiyo ili usiwe hivyo, uwe na heshima. Uwe na heshima na watumishi wa Mungu. Na sio Pastor Paul, mtumishi wa Mungu yoyote mheshimu. Ili mradi ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na kwamba hawezi kukubariki kwa sababu hauko chini yake, kwa sababu pia kuzaliwa hatuchaguani. Wewe ukuchagua kuzaliwa kwenu hapo, ulijikuta tu. Ni kama wewe tu umejikuta huko Gilgali, hujachagua. Lakini Mungu anajua huyu akiwa na poo ndo mambo mswano. So useme amina bana. Inawezekana wewe kichwa chako kilikuwa kigumu, unamhitaji mtu. Ungeenda tu kwa mchungaji hivi na hivi, tayari ungekuwa umeshaasi. Lazima upate mtu jicho lake tu akikutazama hivi, sasa, sijui ameshanijua. Kwa sababu na sisi hatufanani pia. Semeni amen. Sasa nani anafurahia kuwa hapa? Sema amen. Amen. Uwe na adabu. Kuwa na adabu. Usipandilie mafuta yoyote, kwa sababu ukiamua kuyapandilia yale yatakuchoma. Tunasoma Samuel. Daudi anatafutwa kufa.
Daudi akapangalia
na amepakwa mafuta na Mungu. Si ndio jamani? Huko nyuma mnanisikia lakini? Amepakwa mafuta na nani? Na Mungu. Yuko very very anointed. Na sio upako kubahatisha, amepakwa mafuta na Samueli. Na Biblia inasema alipopakwa yale mafuta, Roho wa Mungu akawa juu yake siku ile. Mungu anamtafutia chance ya kuingia ikulu. Sauli akagundua jamaa ameshapata kibali, akatafuta kumuua. Wanaenda wanakimbizana kule, anafuatwa mpaka porini. Wanasema sasa Sauli akalala mahali. Daudi akaenda akawavuka, kwa sababu Daudi alikuwa ni askari. Semeni amina. Alikuwa ni mtu mwenye kujua vita tangu akiwa mdogo. Alikuwa anaua dubu na simba. Kwa hiyo alikuwa jasiri. Alipo na Adonai na nani nani wakaenda pale. Wakamkuta jamaa kalala. Sio tunaposoma.
Mstari wa 7.
7.
Basi Daudi na Abishai wakamwendea watu usiku.
Abishai Wakamwendea Sauli usiku.
Na tazama, Sauli alikuwa kati ya magari amelala usingizi.
Unaona hiyo kitu? Twende.
Na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi,
Abishai askari wake akamwambia Daudi, Mungu amemtia mikononi mwako huyu.
Mungu amemtia Basi niache Kwa hilo fumo,
Basi niache Nimpige kwa hilo fumo
hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili.
pigo moja tu nimuue, Sitarudia mara ya pili, nitapiga mara moja tu mpaka chini. Hiyo sio double touch, hiyo single touch. Ni mara moja tu pa. Nakumbuka huyu jamaa anayetajwa hapa Abishai ni mmoja ya askari wakubwa wataalamu kati ya watatu wale wazito kabisa. Daudi anasema nini?
Lakini Daudi akamwambia,
Hivi wewe mtu anatafuta kukuua kama ninyi hapa wakati mwingine pastor anaona kabisa huyu anataka kuua huduma yangu kabisa huyu. Si ndio mnavyotuona? Mbona hanipangi kuhubiri? Nani aliyekwambia nitakupanga? Mimi sikupangi. Hata siku moja nikupanga kwa sababu gani? Shuhudia watu. Kwa hiyo madhabahu yako hii. Nilishapata vijana hapa wapumbavu, kawa nasikia pastor kila siku anasimama. Atupe na sisi tuonyeshe vitu. Vitu gani bwana unavyo? Kama onyesheni kule. Wakajitoa, matokeo yake leo wako tu. Wakaua kile kile ambacho Mungu alikuwa amewapa. Sababu ya ujinga. Na hii madhabahu ndo mimi nimepewa kusimamia hapa. Ndo nina neno la Mungu kila siku. Usinihoji. Kama huna kiburi usinihoji. Kwani lazima uhubiri hapa? Mbona madhabahu ziko nyingi zingine tu sokoni pale? Tulete watu kwa Yesu. Na wewe kama unataka ya kwako, uwe mtulivu, uwe mwenye hekima, uwe mnyenyekevu. Kuna siku utafika, utakupeleka huko Iringa. Popote Mungu atakapoamua utaenda, utakwenda na wewe utajenga cha kwako, utafanya kile Mungu alichokuitia, it's okay. Lakini ukiwa hapa tulia tu rafiki. Mimi siwezi kuua huduma yako. Hapana. Hapana, niue huduma yako kwa sababu gani? Anayeua huduma ya mtu ni shetani, sio madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu inatengeneza huduma ya mtu. Semeni amina. Hapa kila mtu ana huduma. Mimi najua kila mtu ana huduma. Nikikutazama tunajua huyu ana huduma, huyu ana huduma, huyu ana huduma, lakini huna neno la wakati huu. Season ya Mungu kwako bado. Ziko zile za kubahatisha kujinoanoa zile. Ni za kawaida tu. Naweza nikalala tu Mungu akaniambia kesho atasimama fulani basi. Na ndio maana naacha season ya vijana mwezi wa 10, naacha season ya wamama mwezi wa 8, lakini naacha season ya watumishi kwa sababu mimi namsikiliza mno Mungu. Siku sina neno nitamkaribisha mtu. Lakini mimi usiniombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, mguse pastor. Nina ujumbe, mimi siguswagi hivyo. Ujumbe ukiwa nao Mungu ataniambia, kwa sababu hata jumbe sio kila jumbe ni ya wakati huo. Usikulazimishe kulaumu wachungaji, hata kama wewe sio wa hapa. Usiende kulaumu mchungaji wako akupangi. Inawezekana anointing yako bado. Unaweza ukasimama kuhubiri ndio ukajidhalaulisha siku hiyo. Si mtu mmoja aseme amina hapa. Si bora usubiri pastor akupe. Mchungaji akikupa atakuombea hiyo anointing ikae level yako. Kutamani kuhubiri sio nzuri. Kuna siku unaweza ukasimama hapa ukashindwa kuangalia watu, ukabaki tu haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, shemeji asifiwe. Maneno mengi, shemeji gani? Na ndio maana kuna sisi wakati tunafundishwa kuhubiri na wazee wetu, anakuwa anaandika hizo Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, anaweka ya kwanza, Bwana asifiwe ya pili. Yeye ukifiki unamaliza hapo na Bwana asifiwe 50, ukionana tu punguza hayo Bwana asifiwe ya nini? Maana huna point. Kwa sababu kuhubiri unahitaji anointing iwe nyuma yako. Hebu mtu mmoja ananielewa, sema amina hapa. Mkinielewa mtakuwa bora, utakuwa mtumishi bora. Usitamani tu kusimama mbele hapo. Kuna siku utasimama hapa ufunuo wote utakufa. Mimi si nilialikwa kuhubiri ibada ya nyumbani.
Ndio nilianzia mimi ibada ya nyumbani, ibada za uamsho za nyumbani. Mchungaji akaniambia, nimeona kuna Mungu ndani, kwa hiyo kesho ibada wewe unahubiri. Na wiki moja. Kasimama. Bwana asifiwe. Hapo kuna watu wakinena kwa lugha utapenda. Yaani utapenda wale watu wakizama rohoni utapenda. Mimi ndo mara naingia ingia sielewi. Hapo naambia utahubiri jioni. Nikaanza, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Itakuwa nyakati za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Nimeinama hivi. Ila mimi mchungaji wangu alinisaidia, akaniambia, unahubiri vizuri sana. Upendo wa wengi utapoa. Na nini, kanitia moyo, lakini wewe unawaangalia watu. Sasa utashindwa kuangalia watu. Unatakiwa kuwa na message. Kwa sababu tulipofikia hapa usilete ngonjera. Piga kitu. Mwishoni kule nyanyua upako. Sasa utaweza? Au nao wahubiri ni watoto wenzio? Mtu mmoja aseme amina hapa. Ndio maana nakueleza. Ni vizuri unapopewa neno nyuma yako liwepo neno la kichungaji ili liondoe huo utoto, sasa ubaki na ubaba. Hakuna mtoto bila baba. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana hata Yesu hakuja tu, nyuma yake kulikuwa na baba. Kuna mahali alifanya tu mwenyewe, lakini kuna mahali unasikia anasema Baba, katika jambo hili Baba utukuzwe wewe. Sasa nyie watu mnataka kuwa wakubwa, kiburi kimewajaa, wengine mnajiita rabi, wengine mnajiita apostle, wengine mnajiita mshike mkono jirani yako, inawezekana umekaa na rabi hapo. Mwalimu wa neno la nani? La Mungu. Hawa hata unapohubiri hakusikilizi, anaandaa ujumbe, anaandaa ujumbe. Ufiki mbali. Ufiki mbali. Ufiki, kwa sababu pasta yeyote duniani ambaye ni origin yake ni uchungaji, yaani ni mchungaji mlezi, huduma zote zipo. Huduma zote, kwa sababu yeye si analea, anajua kabisa chipukizi hili ni walimu. Kwa hiyo anaanza kukusaidia kuwa mwalimu bora. Chipukizi huyu ni mtume, anaanza kukusaidia kuwa apostle. Huyu ni nabii, anaanza kuupalilia huo unabii. Mimi unaweza ukaonyeshwa maono, lakini ukija kwangu na kukataa. Sio kwamba sijui. Nataka uwe na akili tu. Usiende kutoa pumba. Sababu kuna siku utatoa hapa, kuna siku utakwenda sehemu nyingine. Hujafundishwa utapasua pumba kule. Semeni amina. Hapa ni manabii lukuki tu tena vijana. Siwezi kukuruhusu uwe nabii hujaolewa na kuoa. Nabii gani? Labda Mungu awekeze sana umuelewe basi. Hapo hakuna, lakini kijana tu uanze kuwa hivi na hivi unaenda hapo na labda nikae na wewe sana nikukemee katika hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu kuna wakati Mungu hatasema neno kwa sababu umezoea utatoa kumbe la kwako. Ndio maana be careful katika hiyo position. Kuna watu hapa ni pastors. Mchungaji ni mlezi. Lazima nikushepe. Kuna watu hapa ni wainjilisti. Wakina Kimoto. Injili za kibabe. Kwa sababu hakuna anayeweza kusema injili ya kibabe isipokuwa mwinjilisti. Na mimi huko ndo nilikotokea na huko ndo napapenda. Simshike mkono jirani uliyekaa naye. Mwambie unajua huduma yako. Wengine hawana huduma yoyote, wana vikarama. Mwingine ana karama kaneno la maarifa, usijifanye nabii. Karama ya neno la maarifa sio unabii. Usiwadanganye watu. Neno la hekima sio unabii, ni neno la hekima. Hizo zinaitwa karama za ufunuo, sio unabii. Sasa mnanielewa? Ziko huduma ngapi? Kuna karama ngapi zilizoorodheshwa za Roho?
Tisa. Si tisa. Karama za huduma ziko Warumi pale na zenyewe ziko nyingi. Hapo tunazungumza zilizoko kwenye Ufunuo. Hapo ndo lazima uwe makini. Na mtu pekee wa kukuambia hii ni pumba, huu ni mchele, ni mchungaji. Hata kunena kwa lugha, ndio maana pastor lazima awe na roho ya kupambanua. Sio kila mtu ananenaga kwa lugha ya Mungu. Wengine ni mashetani. Ndio maana mimi najiuliza, maombi hata yajaanza umeshaanza shaka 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 shaka, hii lugha ya nani? Kwa sababu lugha huja baada ya mtu kuwa ameanza maombi yake akampa Roho wa Mungu nafasi. Alafu Roho wa Mungu ndo anaingia sasa kule kunena. Na lugha ya Mungu sio ya kukariri. Na ndio maana hatufundishani lugha. Siwezi kuambia nataka kujua roho aanze kusema sha sha shaka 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 ndo nini? Ile ni surprise ya Roho wa Mungu kwa mtu. Tuseme amina. Wewe kazi yako omba Kiswahili, lakini seti moyo wako kumwamini Mungu. Akili yako imwamini Roho Mtakatifu. Na iamini sasa Roho wa Mungu yupo hapo hapo atachukua nafasi. Sasa wewe chaka chaka, macho yamefunguka kabisa hivi. Ndio maana pastor anasema huyu pamoja na uhubiri wake lakini bado yuko mwilini. Hawezi kuipokea message ya Roho kwa sababu sisi tunaongozwa na neno la Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
Inasema neno langu na kuhubiri kwangu
Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho.
Usiwe na maneno mengi kujaribu kujitutumua watu wakuelewe. Roho wa Mungu hayuko hivyo. Mahubiri ya kwetu sisi na theolojia ni vitu viwili tofauti. Sisi tusome wote hiyo Wagalatia. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Soma wote wenye Biblia.
Na neno langu na kuhubiri kwangu.
Naona mnavyosoma kama sio vijana, mmeshakuwa wazee mara hii. Imegusa penyewe, kisu kiko kwenye mfupa. Wewe ulikuwa na mawazo ya kwenda kufungua kanisa. Unaweza? Usijitutumue. Twende.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
Neno hekima inavyotafsiriwa kibibilia, elimu. Hayakuwa maneno tu ya elimu, ujuaji, ujuzi. Ukitaka kuwa mtumishi bora usitengeneze ujuzi. Waachie wanatheolojia kule. Na theolojia huwa inapitwa na wakati, lakini mhubiri wa kimungu huwa hapitwi na wakati. Na mimi nataka uwe hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Heshimu watu wa Mungu. Kuhubiri kwangu hakukuwa katika kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mhubiri mzuri yule atakayeshinda kesho ni yule ambaye ndani yake amejaa Roho wa Bwana wa kweli. Na mtu pekee anayeweza kukuambia kweli mwanangu umebadilika ni mchungaji wako, kwa sababu Roho akiingia sio kunena tu, kuna vitu automatic inaanza kubadilika kwenye maisha. Ulikuwa ni mchelewaji, unaanza kuwahi. Hakuna mchelewaji kwenye Roho wa Mungu. Mpaka hapo umenielewa? Shike mkono jirani uliyekaa naye, mwambie hakuna mchelewaji aliyejaa Roho wa Mungu. Ndio umeenda sasa umefungua kanisa lako, mchungaji anakuja saa 5, haelewi. Hapana, sisi tunafundisha watu, mtu pekee anayetakiwa kuwa kiongozi wa ibada kanisani kwake ni mchungaji. Yaani pastor, nimeona makanisa mengi, imbeni, mimi nitakuja baadaye. Hakunaga uchungaji wa hivyo. Mchungaji wa Mungu ataimba sifa, ataruka, kwa sababu na yeye anafanya kama Mungu anavyopaswa kuona kwa watu wake.
Kuwaacha muimbe nitakuja baadaye huko kote ni kwenye mwambafai. Theolojia, protocol. Ndio maana leo kuna watu sio pastors, ni mabosi. Kumbuka utumishi wa Mungu sio ubosi. Hakuna title pale. Ni utumwa. Ndio tafsiri. Utumishi ni utumwa, si useme amina. Ndio maana mimi niko hapa kama mtumwa wa Mungu kwenu. Kuja na watu wapo leo wanafungua makanisa hasa vijana, si kwa sababu wameitwa, ni kwa sababu wanataka title. Aitwe baba, aposto, apewe mafungu ya 10, akaribishwe kwenye meza za watu hivi. Yaani anataka umaarufu. Huu ni ujinga, kwa Mungu hakuna hiyo kitu. Tunaongea tu aseme amina hapa. Na kama utafanya moyo wako hivyo, ufai. Kama utauandaa moyo wako kuwa mtu famous tu, ufai. Mtumishi wa Mungu sio kuwa famous. Mtumishi wa Mungu ni utumwa. Ndio maana tunaongozwa na kitu kinaitwa unyenyekevu. Mimi ningekuwa na hilo kofia, nafikiri ningekuja kwa vijana hapa kutafuta nini? Na wachungaji wasaidizi ningewaambia nendeni mkafundishe vijana. Hapana, mimi ni mtumwa. Kazi yangu ni kukufanya wewe uelewe Mungu anachokitaka. Sitaki title. So sema amen. Kuna mtu ananielewa hapa, sema amina hapa. Mshike mkono jirani, mwambie wewe acha kutengeneza umaarufu wa kijinga.
Wewe acha kutengeneza umaarufu wa kijinga.
Hakuna kitu unapambana na mchungaji wako isipokuwa unatafuta umaarufu ambao haukufikishi popote. Hutakwenda popote kwa sababu position ya baba yako iko juu pale. Yeye ndo anayeamua uweje. Lakini mtafute Mungu. Sasa ukimpata pastor atajua. Mimi 2006 nilishtuka, tunaambiwa tunakwenda kesho Morogoro. Akasema kufanyaje mzee? Wewe twende. Nikapanda gari, tukaja Morogoro hapa, nikawekewa mkono na apostle, askofu mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God basi. Lakini mzee ameshaona unafaa. Kwa hiyo mimi jina lilipelekwa tu. Nikawekewa mkono. Na nilipowekewa tukarudi nyumbani tukakaa tu. Mimi nikaendelea kuwa pale. Anaambia leo fundisha zaka, nasimama nafundisha zaka kama tunagawana. Tuseme amina. Na hela inatolewa nyingi, upate hata 100. Tena kwambia hongera sana kwa kazi njema. Amen, amen. Haya, bye. Na uende nyumbani kwa moyo mkunjufu. Shika mkono jirani. Mtaweza bana je vijana wa miaka hii? Wewe unataka tugawane kapu lile. Kuna watu tulikuwa nao pale siku moja wakaona na mashemasi wanahesabu hela pale marundo rundo hiyo. Kanisa lina hela pastor, tunagawana hii. Nikamwambia mwanangu umefika mbali pumbavu mwizi mkubwa wewe. Toka. Wewe ugawane na mchungaji kwa sababu gani? Hiyo sio hela ya mchungaji kwanza. Sema amina. Amen. Shika mkono jirani mwambie unasikia unaambiwa nini hapa? Acha kunyanyua mabega. Acha. Mwaka 2008, no, baada ya mafuta yale mwaka 2007 mimi nikaenda kwenye semina. No, so, mzee baba tunaomba mtu wa semina huku. Ambia, yuko poa. Nikaenda. Kwanza mahali popote pale ukiwa jirani na mchungaji. Sikilizeni. Pastor huwa atafuti watu wa laini ya tatu kule. Mchungaji atumikaji na watu wenye laini ya tatu kule. Yaani ukiwa mbali mchungaji hakuoni. Pastor huwa anatumika na laini ya kwanza. Watu wanaomzunguka, watu walio around. Sasa kupiga simu tu kwa mchungaji mwaka mzima, unategemea ije tenda ya kwenda kuhubiri Manyovu nikupeleke wewe? Siwezi kukupeleka. Sasa mimi sina uhusiano na wewe, nakupelekaje? Na mimi ili nikujue, tengeneza laini ya kwanza, ili nikinyanyua kichwa hapa na kuona. Si useme amina. Shike mkono jirani yako, wewe uko laini ya ngapi wewe? Wengine ni vijana wangu hapa, hata namba ya simu ya mchungaji wao hawana na wanategemea kuwa wakubwa. Wewe utakuwa mkubwa wa aina gani? Labda mkubwa wa pua. Vijana ndo watu wanatakiwa, Amka asubuhi unampigia mchungaji wako simu, halo baba, unaendeleaje mchungaji? Sijambo, amen. Hata kama huna kitu msalimie tu. Huwezi jua, inawezekana wakati tu unaongea neno la Bwana likaja kwa ajili yako. Mnajifanya mmekuwa. Sasa wewe kijana unasoma chuo, eti simu haina vocha, unafanyaje duniani sasa? Mtazame jirani yako. Mwambie wewe unasoma chuo, pastor, eti wewe una vocha ya kumpigia mchungaji kwa sababu gani? Unafanyaje duniani hapo? Unafanyaje? Kupiga tu simu kwa pastor. Baba, Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu wananipigia na wengine hapa mpaka unipigie umenyongwa. Yaani umeshikwa, unanikumbuka. Piga tu nisalimie. Piga tu kila siku asubuhi, bado akili yangu iko fresh, huwezi jua. Inawezekana usiku nina ufunuo kwa ajili yako, acheni ujinga nyinyi. Tunasubiriana Jumapili halafu mtabaki kuwa matumishi ya kijinga tu. Kuna mchungaji mmoja tuenda kumsaidia Shinyanga huko. Anahubiri yule mama alafu usiku analewa. Pastor mlevi. Yule mwaka 2000 na ngapi nikapelekwa kwenye semina, nikafika pale na neno la baba yangu, sema amen. Amen. Mzee aliniambia nenda ukafanikiwe. Nenda Mungu wangu akufanikishe. Nikasema wow. Nimehubiri mtu wa ukimwi akapona. Amepima mara 11. Mimi nikaombea ya 12 akapona, na nilikuwa na ufunuo. Nikasema hayo mavipimo 11 ni sawa na makabila 11 ya Israeli. Tuseme amina. Alafu kabila lile la mwisho kabisa ni la Benjamin, dogo, alafu lina nguvu. Ndio mimi nikajiweka pale rafiki yangu. Nikamwambia ukimwi nenda, ukimwi ukatoka. Yule dada akaenda kupima hana ukimwi, taarifa zikarudi kwa mchungaji kule. Kijana, hukumu matendo makuu ya Bwana. Sijafika. Mchungaji ana matendo makuu ya Bwana. Akanitext, mwanangu ubarikiwe. Akakomea hivyo. Nimerudi nimebarikiwa shilingi 50,000. Naikumbuka mpaka leo. Ile 50,000 niliona kama 500,000. Kwanza ina amani, halafu nina furaha. Naona ukimwi ukimwi. Na ukimwi wa miaka hiyo hakuna kuhudumaza. Ilikuwa ni ngoma yenyewe kabisa hiyo. Yaani ukiipata hiyo ni yenyewe haswa. Utaona tu mabega yanaenda tu, yanaenda. Ukivaa gauni kama umelianika kwenye kichanja.